Mafuriko. Ili kuepuka au kupunguza madhara ya kiafya yanayoweza kuletwa na mvua kubwa au mafuriko, Wizara ya Afya inatoa rai kwa wananchi kuchukua tahadhari zifuatazo wakati wa mafuriko. Watahadharishe watoto na watu wengine kukaa mbali na mitaro ya maji, nguzo za umeme, nyaya za umeme, kuta za nyumba na maeneo mengine hatarishi. Usiruhusu watoto kucheza ndani au karibu na maji ya mafuriko. Kaa mbali na maji ya mafuriko. Usijaribu kuogelea, kutembea au kuendesha gari kwenye maji, kwani ni vigumu kutambua hatari ya nguvu ya maji. Weka vizuia maji, mfano mifuko ya mchanga kwenye ukuta wa nje wa nyumba na maeneo ya wazi ya ukuta ikiwemo kwenye milango. Lakini usipange mifuko ya mchanga kwa kuegemesha katika ukuta wa nyumba yako, kwani kutaongeza shinikizo kwa ukuta na kusababisha ukuta kuanguka. Zima swichi kuu ya kuingiza umeme. Ondoa vifaa vyote vilivyounganishwa kwenye soketi za umeme na tafadhali usishike vifaa vya umeme kama umeloa. Epuka nyaya za umeme zilizoanguka. Msaidie jirani yako kwenye dharura na fuatilia utabiri wa hali ya hewa ili kupata taarifa za hali ya hewa kwa wakati na kuchukua tahadhari stahiki. Ujumbe huo umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.